Tumbo linaniuma mume wangu, hata sielewi. Nimetoka chooni nimebadili taulo zaidi ya mara tatu saizi. Mume wangu.
Fanya mpango nipate hata bodaboda niende hospitali.
Nisikilize ninachokuelekeza mimi. Mimi ninachokuelekeza kina umuhimu sana, sawa? Ni marufuku swala la hospitali hapa.
Yaani wewe unichumbie mimi? Mungu wangu.
Kwa sababu mtu ambaye nimempenda mimi anasema hana desturi nzuri kwenye vigoma, kwenye vigodoro. Basi wewe uliokulia katika mazingira madrasa inabidi mimi nikuchumbie wewe.
Kwangu mimi kitendo hicho kuja kuniambia wewe moja kwa moja kwamba unampenda binti yangu, kwangu mimi ni dharau.
Ndere imejaa visa vingi, ndere uchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake walali. Baba kaua mtoto ili apate mali.
Hayo mafuta yachukua uyapake kwenye utosi mara tatu, sawa?
Tena mume wangu sasa atasaidia nini? Nimekwambia mimi tumbo linaniuma.
Naomba nisikilize ninachokwambia basi. Mbona unataka kubishana sasa?
Nakusikiliza.
Tunakueleza au?
Nakusikiliza mume wangu, fanya haraka.
Alafu chukua mengine sasa hayo mafuta.
Uweke kwenye kiganja cha mkono, upake usoni mara tatu.
Sasa mume wangu nikitoka hapo naenda hospitali.
Hospitali kufanya nini wewe? Hebu nisikilize kwanza. Tena marufuku kwenda hospitali.
Alafu ndo niweze kuwaambia wazazi. Na binti mwenyewe amenisumbua sana mama, ndio maana nimechukua jukumu la kuja huku moja kwa moja.
Aha, wazee watajisikiaje? Umenifikiria mimi nitajisikiaje? Kwa hiyo hao ndugu zako au shanga zako wana moyo, mimi sina moyo.
Hapana.
Wewe ukifikiria mimi nitajifikiriaje?
Sijasema hivyo.
Ulijua mimi sina moyo. Mimi wewe siku hizi mkoje? Mbona hamna adabu? Mimi nitajisikiaje?
Hilo kosa mama, nimekosea naomba.
Ah, I see. Ebu nyanyuka kwanza ukae hapa. Ushanitibua mimi hapa.
Umenisamehe mama.
Kaa kwanza na mazungumzo bado hatujamaliza.
Yaani usiniambie kabisa nisikilize.
Lakini mimi naumia mwenzenu, hata mimba yenyewe imetoka.
Hebu naomba unisikilize basi.
Alafu mambo mengine mimi nakuja, nitakuja kukuelekeza nini cha kufanya.
Sasa mume wangu atanisaidia kweli mimi haya?
Utapata nafuu, naomba nisikilize mimi. Sasa mimi ndio nakuelekeza, lakini ndio mumeo.
Haya mume wangu, nimekusikiliza.
Haya.
Kwa nini nasema nikumbusha machungu? Kwa sababu binti yangu alipata ujauzito akiwa yuko shule ya msingi, na mwanaume aliyempa ujauzito alikataa ule ujauzito. Kwa uchungu aliyopata binti yangu ukataliwa kwa kulaghaiwa, ikabidi ujauzito ukatoka. Alinusurika kufa. Sasa amekuwa na uchungu katika maisha yake yote. Hali kadhalika mimi kama mzazi pia. Umenikumbusha machungu, umenikumbusha mbali. Umenikumbusha mbali sana. Kwa sidhani kama atakubali, sijui. Labda kaa usubiri majibu, lakini sijui nitafikisha taarifa, lakini kae utapata majibu.
Sawa mama, nitashukuru kama utanisaidia. Pia naomba unisamehe sana.
Karibu baba.
Asante sana mama.
Bwana, mimi nimekuita kuhusu swala langu. Lile swala langu bwana bado gumu sana. Yaani nimechanganyikiwa tena, nimechanganyikiwa tena. Yule kijana wangu anamuoa mtu ambaye mimi na yeye hatuelewani. Tena hatuelewani kweli kweli. Yaani hapa ninapokuambia wanaheka heka sasa hivi biashara yuko ndipo wanataka kuoana. Sasa mimi hatuelewani. Nakuaje kwa mfano? Swala bado gumu. Ndio maana nikaona nikuite tukae tujadili tunafanyaje.
Kwa hiyo lile swala limeshindikana kabisa.
Yaani imeshindikana. Labda tuangalie tu kama kutakuwa na jambo lingine, basi tuweke mambo sawa.
Lakini mama, hauwezi ukajenga ukaribu.
Baba kwanza usimalize hata kuongea. Swala la kuwa karibu na yule binti halipo kabisa. Yaani kwanza sisubutu. Sisubutu kabisa. Labda tu tuangalie nini cha kufanya. Kama kuna kitu kingine cha kufanya basi tufanye, lakini kuhusu ukaribu na yule binti hapana. Yaani haiwezekani.
Basi sawa, nimekuelewa. Kama limeshindikana hilo, inabidi tutafute njia nyingine ya kufanya.
Sawa.
Basi sawa, inabidi niangalie namna nyingine ya kufanya, maana kama hiyo imeshindikana, je, niangalie namna nyingine.
Sawa.
Mama, sawa, usijali, nitakusaidia,
Sawa.
nitakuandalia dawa,
Sawa.
lakini hiyo dawa ina sharti moja.
Itabidi unipe nguo yako ndani nikakufulie.
Kabisa nguo ya ndani kururu na kuona kufua. Ndio shaanza dalili zake.
Haya.
Ah, wapi. Nguo ya ndani kabisa.
Sasa kwa mimi si mumeo.
Sasa kuna kwa nimechoka sana. Ah, sifanyi kazi hiyo.
Sasa si ndio kama unavyosema wengine mimba zikija kwa wanaume zao na kaudongo hivyo ataka ndimu. Sasa mimi mimba yako wewe kwa mume wako mimi. Yeye imekuja na hamu ya kukufulia nguo, tena nguo ya ndani.
Hiyo ndo nguo ziko pale, nataka chukue fua. Shida yako si kufua.
Ha, sasa ngabebeana nini? Mimi nataka hiyo ya ndani, unaambia wewe. Hebu niachie ujinga bwana.
Hamna chochote.
Sasa mimi ndio nishakwambia mimi nataka hiyo ya ndani nikafua.
Kwa shida hii ukafue hii.
Shida ni hiyo hiyo nikaifua.
Ah.
Mume wangu. Mume wangu naumwa mwenzio.
Nini?
Mume wangu tumbo mwenzio.
Nimefanyaje?
Tumbo mume wangu linauma. Tumbo linaniuma mume wangu, hata sielewi. Nimetoka chooni nimebadili taulo zaidi ya mara tatu saizi. Ah. Mume wangu
Fanya mpango nipate hata bodaboda niende hospitali.
Tena nakwambia usije ukathubutu kwenda hospitali, umenielewa?
tena.
Hilo swala la kwenda hospitali marufuku. Yaani
Sasa mume wangu nitaponaje wakati mimi naumia mwenzio?
nisikilize ninachokuelekeza mimi. Mimi ninachokuelekeza kina umuhimu sana, sawa? Ni marufuku swala la hospitali hapa.
Niliyakataa miaka yote. Leo inaanza kuonekana mdogo mdogo. Naanza kuona ugumu wa ndoa tena tena kwa mara nyingine ambayo ni kubwa zaidi. Hivi ningekaa peke yangu yote yangeanza. Hivi mwanaume ni mwanaume aina gani? Mwanaume gani wa kuishi naye asiyenithamini? Yote haya niseme sababu ni yeye? Sijui. Chanzo ni kulazimishwa kuvaa nguo chafu, sielewi kama ni.
Sharti hilo litakuwa kubwa endapo utashindwa kulifanya ipasavyo,
Sawa.
lakini litakuwa dogo endapo utalifanya ipasavyo.
Sawa.
Nitakupa dawa. Hiyo dawa unatakiwa kumwekea katika kinywaji,
Sawa.
iwe soda, juice ama chai.
Sawa sawa.
Ila sharti lake, utakapomwekea katika hicho kinywaji, hakikisha atakapoinywa ile dawa Kabla hajafanya vitu vingine vyovyote, utimize lengo lako. Sharti kubwa ya hiyo dawa, endapo atakunywa ukashindwa kutimiza lengo, endapo atakunywa alafu ikatokea amekunywa maji wakati bado hujatimiza lengo lako, tambua yale maji yataharibu ile nguvu ya dawa. Atakapokunywa ile dawa atashindwa kujitambua. Sasa wewe ndo wakati wako wa kutimiza lile lengo.
Sawa.
Lakini akinywa ile dawa alafu ukawa hujatimiza lile lengo, akanywa maji kabla ya kutimiza lile lengo, tambua yale maji yatakuwa yameharibu ile nguvu ya dawa.
Sawa sawa.
Inakupasa uwe makini sana. Hakikisha unakunywa hicho kinywaji kisha unatimiza lengo lako. Tambua kwamba akinywa maji kabla hujatimiza lengo, ile dawa itakosa nguvu, alafu atazinduka. Unanielewa mama?
Nakuelewa.
Atazinduka. Akishazinduka wewe utashindwa kutimiza lile lengo lako. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana na hiyo dawa.
Sawa.
Unanielewa mama?
Nakuelewa. Nitajitahidi baba kuzingatia. Yaani nitakuwa makini. Yaani kwanza kama Mungu atanisaidia nitafanikisha hili swala. Sijui hata nitakupa nini, sijajua. Yaani sijui hata yaani hebu niombe tu Mungu anisaidie. Maana yake una wakati mgumu sana.
Nitakusaidia, lakini cha umuhimu uzingatie kile ambacho nimekwambia.
Sawa. Sawa, nitajitahidi kuzingatia.
Basi sawa, mimi nitaenda kukuandalia hiyo dawa.
Sawa mwanangu.
Kama itawezekana mimi mwenyewe nitapata muda nitakuletea, lakini kama sitapata muda nitakuwa katika kazi nyingine, basi nitamtuma kijana wangu.
Sawa.
Ila hakikisha na uwe makini sana,
Sawa. Hamna shida.
asinywe maji kabla hujatimiza lile swala lako.
Sawa.
Umenielewa mama?
Sawa.
Sawa sawa.
Nguo chafu, lete nikakufulie. Hatimaye inarudishwa ndani ikiwa chafu na lazimishwa kuvaa. Ndio sababu iliyofanya mpaka mimba yangu kutoka, sijui. Ana maana gani sielewi. Ndio ugumu wa ndoa aloukataa hatimaye leo unanitokea. Nitampelekea nani? Nani wa kunishauri? Nani wa kunisaidia? Mambo ya ndani ya siri yakaanza kutoka nje. Yanaweza akawa tiba kweli? Hapana. Hapana. Lakini yote ni mateso ambayo mimi natakiwa niyavumilie. Shufaa, nitamudu kweli? Yaliyoshindikana miaka kibao napumzika peke yangu. Sikuyaona wala sikutarajia angekuja kunitokea. Lakini leo Shufaa nimeingia kwa miguu miwili. Sina msaada, sina mtetezi. Furaha ya ndoa iko wapi? Bado naendelea kuona machungu ya ndoa, wala sio furaha ya ndoa. Hapana, huyu si mwanaume, bali ni mateso ya ndoa. Nitaepuka vipi? Sijui. Nitayakwepa kweli? Furaha nayotarajia kuipata hatimaye imeyeyuka. Mimba yangu, uzazi wangu, chango yangu. Mjomba, utakuwa mtetezi kweli juu ya hili mjomba? Mjomba, muunganishi wa ndoa yangu leo utakuwa mtetezi kweli? Hapana.
Nilivaa jukumu, nitalivumilia, tajitahidi kuvumilia. Kama yanaishaga na uhakika ataisha, lakini kasi vinginevyo ningeendelea kupumzika mwenyewe.
Mama.
Naomba tukae hapa kwenye mkeka kwanza.
Kuna nini mama?
Subiri.
Niambie mama.
Mwenzangu wewe. Habari za mizunguko.
Safi tu. Nilienda kwa nani hapo mama moja. Sijamkuta. Nikaona nijirudishe zangu.
Aha. Ulipitia kwa mama Adija, nasikia Adija alikuwa anaumwa hivyo, amesharudi kutoka Muhimbili?
Alafu nasikia alikuwa yupo ndo amerudi juzi, nimekutana naye pale wanadai alisafiri sijui.
Aha.
Ndo amerudi.
Ah. Hali yake anaendeleaje sasa hivi?
Ajambo sasa hivi, ajambo kabisa mpaka mwenyewe anatembea.
Aha. Sawa basi. Tunashukuru. Sasa mwenzangu wewe, nimekuita, nimepata mgeni.
Be.
Kuna kaka mmoja anaitwa Banjo. Alikuja akasema kwamba imemlazimu kuja hapa nyumbani kwa sababu amekuwa anakufuatilia kwa muda mrefu na lengo lake kwako sio baya, kwa sababu anasema lengo jema kwako. Tumejieleza kwa kirefu sana kama mzazi, nimefikiria pande zote zote mbili kama binti yangu.
Mamangu, nikwambie kitu. Mama, unafahamu kama wanaume hawana utofauti. Wanaume wote katika dunia hii wamefanana. Mama, na unafahamu nini kilichotokea katika maisha yangu. Huyo Banjo alikuja hapa kukwambia bwana, ndio Banjo ananifuatilia mimi. Ni kweli ananifuatilia, lakini siwezi nikakubali kuolewa mama. Mimi sihitaji mwanaume wowote. Sihitaji mimi mwanaume mama.
Sawa, nimekuelewa mama, lakini bahati huwa haiji mara mbili, na kosa pia, kosa ukirudia kosa. Lakini mimi nimeangalia huyu kijana
Karibu.
Habari za hapo mama?
Salama, vipi hali?
Ah, safi kwema.
Kwema za huko?
Namshukuru Mungu.
Karibu.
Ah, asante.
Karibu.
Ah, asante. Nimeagizwa nikuletee mzigo wako.
Mzigo.
Eh.
Na nani?
Basi sawa, mimi nitaenda kukuandalia hiyo dawa.
Sawa mwanangu.
Kama itawezekana mimi mwenyewe nitapata muda nitakuletea, lakini kama sitapata muda nitakuwa katika kazi nyingine, basi nitamtuma kijana wangu.
Sawa. Ah, basi nishajua.
Ah, asante.
Asante sana.
Asante mama.
Karibu.
Ah, asante.
Aya, karibu sana.
Ah, asante.
Aya.
kwa ujasiri, kwanza kwa ujasiri aliokuwa nao, ameamua kuja nyumbani kwa sababu amekuwa anakufuatilia kwa muda mrefu, lakini Ameona kwako hapati majibu, na kweli nilivyomuona yuko vizuri, wala sio tapeli anavyoonekana.
Mama, wanaume hawana hata utofauti. Wanaume tabia zao zote moja. Inawezekana hata huyo aliokuja sijui ndo Banjo sijui nani, wote ndo hao hao. Wakija wanakuja na maneno matamu. Mwisho wa siku mama unagundua ni kitu gani kilichonitokea katika maisha. Mpaka leo nachukia wanaume. Ninaweza nikawa naye lakini hata sina mapenzi ya naye ya kweli. Sasa hata kama huyo anakuja, mama, sio kusema ni mgeni kwangu. Ni kweli mwanaume huyo ananisumbua sana mama. Lakini sitaki kumuelewa mwanaume anayetaka kuniahidi eti kunioa, na kati hakuna muoaji kwenye hii dunia kwa sasa.
Hapana, waoaji wapo, sio wote walioharibikiwa. Unajua bahati haiji mara mbili.
Ndere imejaa visa vingi, ndere uchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake halali. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake halali. Dunia, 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 duniani, dunia. Ndere imejaa visa vingi, ndere uchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Dunia, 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 duniani, dunia. Mama ulisaidiwa ukaleta tamaa, ati ya nyumba yetu ukataka iwe yako mama.